Lakini.
Niache, sitaki. Shikamoo baba.
Marahaba. Zawadi,
Abe baba.
umeshaanza kujihusisha na mapenzi?
Hapana baba.
Yule ni nani?
Yule ni muuza chipsi wa pale kwa Masawe. Ananisumbua sana ila anajitahidi kumkwepa.
Njoo. Naomba nikuulize na uniambie ukweli ili niweze kukusaidia. Usinifiche chochote. Umeshaanza kujihusisha na mapenzi?
Hapana baba.
Vizuri. Unajua binti yangu, ukweli ni kwamba kwetu sisi wa Afrika, hususan sisi wa Tanzania, binti akiolewa na usichana wake ni fahari na heshima kubwa kwake, kwa wazazi wake pamoja na walezi waliomlea. Na hii inamjengea uaminifu kwa jamii iliyomzunguka, wazazi wake, wakwe zake na mume wake. Na hii inasaidia sana hata kama bahati mbaya ukawa na matatizo ya uzazi, ni rahisi wao kuamini kwamba ni mambo ya kiafya, mambo ya kibinadamu ama mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini hawatokuwa na shaka na wewe. Lakini pia inamjengea mumeo kujiamini kwamba wewe ni wake peke yake, na hata siku ukiaga kwamba unataka kwenda kusalimia wazazi wako, huko anakokwenda hatokutana na mpenzi wake wa zamani. Lakini bahati mbaya, ukiwa umetolewa usichana wako kabla ya ndoa, hii itakuondolea uaminifu kwa mume wako, kwa wakwe zako, hata kwa jamii inayokuzunguka. Na hata unapokuwa na tatizo la uzazi, basi watahisi huenda ikawa ulitoa mimba mayai yakaisha, au wakati unatoa mimba kizazi kiliharibiwa. Lakini tukiachana na hayo, sasa hivi kuna maradhi mengi, mfano ukimwi bado haujapatikana tiba, lakini hata ukipatikana tiba mateso yake si madogo. Kwa hiyo nakuomba binti yangu, jitunze, tunza usichana wako, nitunzie heshima yangu nisije nikafedheheka. Natumai umenielewa vizuri na hautoniangusha. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.